Switch hapa,
Ndio,
sekunde
ndio,
ngoma imeshawaka. Sasa Yesu ni zaidi ya spidi hiyo.
ndio.
Hebu kagua kichwa yako sasa, kiangalie kichwa chako hivi ninavyoongea nawe, kinauma?
Saizi maumivu hamna,
Hapana, we kagua vizuri, kagua vizuri maumivu, tikisa na kichwa kabisa, tikisa na kichwa kabisa. Kuna mahali kinakuuma? Kama kuna mahali kimebakia, unasema kuna mahali naona kimebakia. Tikisa vizuri. Kuna mahali kinauma?
ndio,
Kinauma pande gani?
hapa,
Kinauma huku, yaani kimeacha kuuma chote, kimehamia huku.
ndio.
Jamani, sema na hapo kilipobakia tunakemea. Yesu anachukua mziba wa mwanaume huyu kwa neno la kinabii. Amen. Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa haki na mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hebu kagua tena hapo kilipobakia, kicheki hapo nyuma kiliposalia. Unajua ni maajabu, unaona uumwi alafu unashangaa hivi inawezekanaje? Ndio inawezekanaga hivi hivi. Sema amina. Kuna mahali kinakuuma?
Amina. Saizi
Hapana, hapana. Yesu aliyechukua tumbo lako Jumapili ndo anachukua na maumivu yako sasa. Ulifanya hatua nzuri sana kutokunywa dawa, ingawa hukuambiwa. Ukishapona kwa mamlaka ya Mungu usinywe dawa tena. Sema amen.
Amen.
Umeokoka mwaka gani?
Yaani mimi tuseme kiujumla mimi ni mwarasi, lazima niwe muwazi.
Wewe ni mwalasi. Uwe muwazi kabisa, kweli kabisa, uwe muwazi.
Ndio,
Mwalasi mwenzio yule pale ameokoka, yuko hapa. Sema RC. Ehe, yule naye alikuwa RC.
ndio,
Nitapata muda nikufundishe Ijumaa.
ndio,
Sawa, utachukua namba yangu ya simu ili tuwasiliane nikufundishe.
sawa, sawa,
Hizi dini ni za watu.
sawa,
Zingine wengine wameanzisha Waafrika, wengine wameanzisha wazungu, kila mtu. Sawa? Wazungu, Waafrika, wote wameanzisha organization, lakini Ukristo
ndio, ndio.